Ubora ni thamani ambayo hutengenezwa. Hakuna mtu ambaye anazaliwa akiwa bora, bali inatakiwa wewe mwenyewe utafute ubora katika maisha yako. Sasa katika video hii nakwenda kukueleza ni vipi mwanaume anaweza kuwa bora katika ndoa yake, kwa sababu ubora ndio utakwenda kuiweka ndoa yako salama. Tumerejea tena, jina langu Abdulrazaki Issa, hii ni Success Path na kauli yetu tunasema each one teach one. Mara zote mwanadamu ili awe bora na awe katika thamani, inatakiwa ile thamani aitengeneze yeye mwenyewe, na wala sio kwamba akataraji kwamba anaweza kuwa na thamani bila kuitengeneza yeye mwenyewe. Sasa lawama zimekuwa nyingi katika ndoa. Wanaume wanawalaumu sana wanawake, lakini pia wanawake nao wanalaumu sana wanaume. Wanasema wanaume wa siku hizi bana hawaeleweki, sio waaminifu, unaweza ukawa amekuoa lakini nje ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo kila kundi katika haya makundi wanalaumiana, hawa wanalaumu huku na hawa wanalaumu huku. Sasa leo nataka nikueleze mambo ambayo mwanaume akiyafanya yanaweza yakamsaidia yeye kuwa bora zaidi, na nimekuandalia mambo manne ambayo yasikilize vizuri au yasikilize kwa umakini mwanaume. Ukiyafanya hayo, ukiwa katika tabia hizo, basi utajenga ubora sana katika ndoa yako. Jambo la kwanza ambalo mwanaume akilifanya au tabia ambayo akiwa nayo itamsaidia yeye kuwa bora zaidi ni kuwa muwazi kuhusu kipato chake. Yaani unapokuwa muwazi kuhusu kipato chako itakusaidia sana kujenga uaminifu katika ndoa yako, kwa sababu wanawake ni viumbe wa kusikiliza sana. Yaani anakusikiliza kwa makini kile ambacho unamueleza. Kama unamueleza kitu cha kweli, kwa mwanzo pengine anaweza asijue, lakini baadaye akaja kugundua kwamba hapa ninadanganywa au huu ni ukweli. Kwa hiyo ni lazima ujitahidi umueleze mkeo kuhusiana na kipato chako, kwamba mke wangu, unajua mimi bwana kazi yangu kuuza mchicha, na huu mchicha ninaouza kwa siku napata shilingi 1000, na hii 1000 naigawa hivi naigawa hivi naigawa hivi. Hapa kunaweza kukawa na mambo mengi sana ambayo huyu mwanamke pia anaweza akakusaidia, yani akakushauri na akakupa njia nzuri za kuweza kuongeza kipato chako. Lakini kama itakuwa unamficha, hutaki kumweleza, na kama wanavyosema wanaume kwamba mwanamke haelezwi kipato, si kweli. Lazima umweleze kipato chako. Hii itamjenga zaidi mwanamke kuwa msikivu na kujenga mapenzi zaidi. Ili liweze kumfanya yeye kuwa bora zaidi kwa mke wake, inatakiwa ajitahidi kumjua zaidi mkewe. Wanadamu, wana psychology wanasema wamegawanyika katika makundi manne. Yani kuna kundi wanaliita sanguini, lakini kuna kundi linaitwa caloric na makundi mengine manne ambayo yamebakia. Sasa leo nilitaka nizungumze haya makundi mawili ya sanguini na caloric. Sanguini ni silka ambayo yani mtu mcheshi akija kwa mfano katika maskani au sehemu amekaa watu atachangia. Ni mtu ambaye pengine ana talent kubwa, ana passion ya kufanya hivi, anaweza akaja, unajua bwana, hapa tungefanya hichi na hichi na hichi na hichi, naona hichi kingetusaidia sana bwana kutuinua sisi. Huyu ndio watu wenye silka ya sanguini. Yaani ni watu ambao wanapenda kubuni, wanapenda kueleza, wanapenda kuonekana kwa watu, lakini wana tatizo moja, na tatizo lao kubwa, hawana umakini katika utendaji. Sasa mwanaume anaweza akawa yuko katika silka ya sanguini, lakini mwanamke akawa caloric. Caloric ni watu ambao wana msimamo sana. Yaani mimi nachotaka hivi na hivi na hivi. Wakati mwingine vijana wanakutana huko katika mambo yao ambayo tunasema hayafai, na tuko hapa sisi katika kuyapinga hayo mambo, sijui ya mahusiano, mambo gani. No, sisi hapa tunahamasisha watu waoane, sio mahusiano. Unaweza kumkuta kijana anamhitaji mwanamke kwenda kufanya naye hicho ambacho anataka kwenda kufanya naye, lakini mwanamke akamwambia hapana, mimi nataka ufanye na mimi hichi mpaka pale utakaponioa. Sasa huyu mwanamke anaweza akawa yuko katika silka hii ya caloric, lakini mwanaume akawa sanguini. Sasa sanguini na caloric ni ngumu sana kuweza kuishi pamoja. Yaani sanguini ili aweze kuishi vizuri katika ndoa lazima ampate sanguini mwenzie. Kwa hiyo ndo maana unapokuwa katika ndoa jitahidi sana umsome mwenzio yuko katika silka gani.
Kwa sababu unapomsoma yeye kujua silka yake itakusaidia wewe kufahamu mapungufu yake. Lakini unapokuwa hujui chochote kuhusu yeye, unamburuza tu, mnakwenda tu, kila siku mtagombana, kila siku mtajikuta hakuna amani kabisa katika ndoa. Kwa hiyo ni lazima mwanaume ajitahidi kumfahamu mkewe, kitu gani anapenda, maneno gani anapenda kusikiliza, kitu gani anapenda kuona, nguo gani, rangi ya nguo gani ambayo yeye anaipenda kuvaa, je, chakula gani mkewe anapenda. Lakini unaishi na mke hujui anakula nini, hujui anapenda kitu gani, hata siku yake ya kuzaliwa pia hujui, afu unasema huyu mke wangu. Bwana wewe unatania. Haiwezekani ukawa wewe una mke alafu hujui chochote kuhusiana na yeye. Ni lazima ujitahidi umfahamu vizuri mkeo. Hiki kitakusaidia na kitakufanya wewe kuwa mwanaume bora katika ndoa yako. Kitu cha tatu ambacho kitakufanya wewe kuwa mwanaume bora, muoneshe njia kadhaa atazohisi kwamba wewe kweli unampenda. Yaani kuna njia lazima uzitumie baina yako wewe na mkeo kiasi ambacho yule mke asifikiri kabisa kwamba wewe haumpendi. Yaani lazima utumie hizo njia ili mkeo awe na dhana kubwa na awe na mapenzi makubwa kwamba wewe kweli unampenda. Kwa mfano, unaweza ukanunua kadi yenye kuonesha ishara za mapenzi au yenye kopa au yenye kuonesha na kupenda, ukaenda ukaitundika katika nyumba yako. Yule mkeo akiingia mule ndani ya nyumba anakuta ile kadi pale imeandikwa kwamba labda nakupenda mke wangu. Yaani hichi ni kitu kikubwa sana kwa mwanamke. Wanawake hawahitaji vitu vikubwa, vitu vidogo sana. Unajua mwanamke, inawezekana ukanunua ile pipi au chocolate ile ndogo kabisa ukampelekea kila siku, akajenga matumaini ya mapenzi na thamani katika moyo wake kuliko ungenunua gari kubwa ukampelekea. Yaani vitu vidogo sana ambavyo wewe unashindwa kuvifanya kwa sababu unavidharau na unaviona havina maana, lakini hakika nakueleza, ukifanya hichi basi wewe utakuwa mwanaume bora sana kwa mkeo. Kwa hiyo jitahidi kumuonesha ishara za kuonesha kwamba unampenda, kumnunulia nguo. Kwa mfano, unaweza kwenda mjini ukanunua nguo bila kumwambia, ukampelekea pale, kisha ukamuita, mke wangu, hebu njoo kidogo. Akaja pale, unajua leo kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani iko? Unatoa ile nguo unampa, nimekununulia zawadi hii, hebu iangalie. Basi atajiona wa thamani na atakuona wewe ni mwanaume bora sana. Lakini kuishi kila siku lawama, hakuna unachokitoa, humsaidii chochote, wewe kazi yako upo upo tu. No, mwanamke hawezi kukuona wewe una thamani. Atakuona wewe ni mtu mtu tu, maadamu yuko katika nyumba basi, lakini hawezi kuona thamani yako yoyote. Kwa hiyo jitahidi kumuonesha ishara za kumuonesha kwamba yeye kweli unampenda na ana thamani kubwa sana katika moyo wako. Jambo la nne ambalo pia ndio jambo la mwisho ni wewe kuipenda familia yake. Watu wengi wanaishi katika ndoa lakini hawana mapenzi kabisa na familia za wake zao. Yaani unakuta pale nyumbani pengine akija dada wa mkewe au mdogo wa mkewe, yule mume anaanza kununa pale, kakunja domo lake, kwanza kila siku humu ndani wanakuja wageni tu, chakula kinaisha, mimi kwa nini hivi na hivi na hivi. Acha uchoyo bwana, mambo gani hayo? Chakula kitu gani? Sisi tunaamini kwamba mgeni akiingia katika nyumba anakuja na baraka yake. Yawezekana humo katika nyumba kulikuwa hakuna baraka kabisa, lakini mgeni akaja akaingia na baraka yake, mkaona mna manufaa makubwa katika nyumba yenu. Kwa hiyo lazima uipende. Kama ukweli unampenda mwanamke au umekubali kuishi na mkeo, kwa nini familia yake uichukie? Kwa nini mama yake umchukie? Kwa nini wadogo zake uwachukie? Kwa nini usionyeshe sapoti pia kwao? Kila siku wewe unaangalia familia yako tu. Mama au mama mkweo anaishi maisha duni wakati unao uwezo wa kumsaidia. We huna mapenzi na mkeo. Lakini kama una mapenzi hasa na mkeo, lazima utajitoa, lazima utasaidia familia yake, utamsaidia yeye, kila kinachomhusu yeye utaonesha kumjali na kumthamini. Lakini kama kweli wewe upo tu katika ndoa ovyo ovyo tu na wala huna mapenzi naye, hauwezi kuwathamini, hauwezi kuwaona watu bora, na pengine ukaona kabisa kwamba familia yako mimi kwangu naona kama ni udhia. Usimwambie, lakini ukaonesha vitendo vya kuonesha kwamba familia yake pengine ni udhia kwako. Sasa mambo haya manne ukiyafanya, mwanaume aisee, utakuwa mwanaume bora na ndoa yako itakuwa na afya kubwa sana. Jina langu Abdulrazak Issa, hii ni Success Path, tunasema each one teach one.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia kushare pamoja na kushusha comment. Kama kuna somo ambalo unapenda tulizungumze, basi unaweza kueleza hapo na tunasoma meseji zenu, na kwa hakika tuko hapa kwa ajili yenu. Shukran.